Ametaka tufanye hivi basi tunasema Mungu asante.
Tia msukumo wa maji, na hapa sasa hivi hatuelewi tutatumia maji gani.
Kiundani.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama kawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea maeneo ya Kigogo roundabout. Huku inasemekana asubuhi kulikuwa na mafuriko. Maeneo haya kama unavyoyaona, watu wanaishi kwa wasiwasi. Maji yalianza kujaa maeneo haya majira ya saa 10 alfajiri, ambapo mvua kubwa imenyesha, na tunataka tujue ni athari gani wamezipata wakazi wa maeneo haya. Lakini ukiangalia kwa hapa juu, kama unapita unaona ni barabara nzuri kabisa, unaona kama watu wanaishi kwa raha na furaha, lakini kimbembe inasemekana kipo huku chini, ambapo ndiko tunaenda kupiga stori na washikaji mbalimbali na watu wanaoishi huku mazingira haya. Kaa na mimi kwenye kona ya mtaa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume, maganda miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie, vampire, gatuso, firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jero, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndo wale ambao tunaoga kama tunamwagilia tofali. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa anaitwa Zaka Master, au unaweza kumuita Zakaria, ikawa imenyoka kinoma noma. Kaa na mimi twende pamoja basi. Mtazamaji wa kona ya mtaa, tumefika Kigogo Mbuyuni roundabout, kata ya Kigogo wanasema. Huku ndiko ambapo yametokea mafuriko. Sasa hivi maji kidogo yamepungua, lakini hapa unaponiona nipo kwa mtu ambaye anaishi hapa na anasema maji yalikuwa yamejaa kweli kweli, na najaribu kuzungumza naye. Pole sana kwa matatizo.
Nasema Mungu asante, nasema Mungu asante. Yote ni maisha ya Mwenyezi Mungu ametaka tufanye hivi basi tunasema Mungu asante.
Hali kama hii huwa inatokea mara kwa mara au ni leo tu maji kujaa na kuingia mpaka ndani?
Ni kwa kweli mambo haya kila wakati, yani kwa kipindi cha mvua mambo haya yanatokea.
Na ikitokea hali kama hii huwa mnafanya nini kama hivi vyombo mmetoa nje?
Sawa. Hapa cha msingi hapa tunapoona mvua inapokuja kwa wingi, sisi unajipanga kutoa vitu vyetu nje na kuhamia upande mwingine wa pili ili kuokoa maisha yetu sisi na watoto zetu.
Mvua ilianza muda gani leo mpaka kufikia maji kujaa kiasi hiki?
Kwa kweli mvua itabiriki. Mvua inaanza muda wote, wakati wote. Inaweza kanyesha juu huko tukapokea mafuriko. Inaweza kanyesha hapa tukapokea mafuriko. Hatujui.
Na wakati maji yanajaa hapa, labda usiku wakati mmelala, mlistuka maji yako ndani tayari au ilikuwaje? Au mvua ilipokuwa inaanza tu?
Kwanza sisi tunasema Mungu asante sana kwa sababu gani? Katika eneo letu mafuriko yetu yanaingia kwa wakati wa mchana. Anaweza kaingia asubuhi saa 8 yakaisha, yakaingia saa 6 yakaisha saa 9. Kwa sasa Mungu asante sana kwa kutulinda. Anafika muda wakati yanaisha yote. Shida yetu sisi ni kutoa maji nje, ndani, kumwaga nje. Hey!
Pia imeathirika na haya mafuriko ambayo yamenyesha, mvua imenyesha majira ya alfajiri, lakini maji yameingia mpaka ndani, vitu vimetolewa nje kabisa. Lakini mmoja kati ya wazee ambao wanakaa maeneo haya atajitambulisha jina lake kwanza.
Mimi naitwa Geoffrey Matai Mwaipopo.
Pole sana kwa matatizo.
Asante bwana.
Wakazi wa maeneo haya, kipindi hiki ambapo mvua zinanyesha, ni shida gani ambayo mnapitia ya kiasi hiki mpaka sasa hivi nawakuta mnatoa maji ndani kuyapeleka kwenye mifereji?
Ya, ni mafuriko ni kutokana na kwamba naweza kudiriki kwamba lile pipe lile tulitegemea labda angelipanua angeweka labda daraja kama mbili kama sehemu au tatu, haya mafuriko si yasingetuathiri. Lakini sasa ile wameweka masikio ambayo hayakuwa na faida. Pili, kama mbunge angelikuwa na hoja, angelitengeneza hoja kwamba wananchi wa bondeni huku ili daraja mbona limekuwa vile vile halijabadilishwa, hauoni kwamba sasa ni yale yale? Sasa lengo ni kwamba maji yanapotoka kule sio yanayotoka hapa, yanatoka Mbezi kule ndio anakuja huku kutuvamia.
Kwa hiyo maji haya ambayo yanajaa maeneo haya ya kwenu yanatokea juu Mbezi, yanapita hapa ndio yanakuja kuweka kama maskani.
Ya kambi zote yana maji. Mvua hata ikipiga wingu kule jua linawaka, unajua hapa tunakuwa attention. Yeah.
Na hii hali inaweza kukaa kwa siku ngapi, yani maji yasikauke kama mvua imenyesha mfululizo?
Kama maji yasikauke inachukua kama hivi, unaona sasa hivi wakati wote atakuwa tumeshang'oa, tutabaki tena tutalala ndani, unaona. Kwa hiyo maji yanaweza kuchukua hata siku moja, jua likitokea, kama halijatokea inakuwa kama maeneo mengine.
Na kipindi ambapo mvua ilikuwa inanyesha mpaka maji kujaa hapa ndani, nyinyi mlistuka mkiwa saa ngapi, yani kama usiku?
Ya, kwa sababu si wazoefu, mimi niliamsha familia yangu kwamba mkae tension kwa sababu mvua italeta mafuriko, kwa sababu imenyesha na radi zinapiga.
Kwenyewe ni wasiwasi kweli kweli, kama unavyoona hapa na nyata kwenda kuvifuata viatu vyangu ambavyo nimeviacha mbali kidogo.
Basi hivyo unavyoona hapa ndio nafuu, huku ndio kuna nafuu. Ukienda katikati huko
Unasema
hapa ni nafuu, yani unavyoona hapa ndio ile angalau lina nafuu, watu napita kama unavyoona unapita mwandishi wa habari, lakini pale katikati huwezi kupita kabisa huko maeneo hayo. Huku yani, maana huku sasa hivi ndio tunaita nafuu.
ukiona maana gani
Kuna maji ambayo yanazoleka, lakini huku hayatolewi mbele, huku huwezi kupita hata wewe mwenyewe.
kabisa?
Hauwezi.
Pole sana.
Huwezi, asante.
Bwana, huyu ni mwenyeji wa maeneo haya na ni mkazi wa nyumba hii, anasema kwake kuna unafuu, lakini huko kwingine huwezi kupita, yani ni balaa zaidi. Mtazamaji wa Global TV na kipindi cha Kona ya Mtaa, bado tuko mtaani huku huku kuhakikisha tunakuonyesha matukio yote ya mafuriko ya maji maeneo haya ya Kigogo. Bado tuko maeneo haya kuangalia mazingira na maji jinsi ambavyo yanaathiri kwa namna moja au nyingine. Upelelezi ni mwingi, mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona mazingira yanatisha kiukweli kabisa. Maji yamefika mpaka majumbani, mpaka ndani. Kama unavyoona hapa, maji yanaonyesha kabisa yalifika mpaka maeneo ya dirisha, nusu ya dirisha, kwa maana kwamba ilikuwa na uwezo wa kuingia ndani. Sijui ametumia kigezo gani kuyadhibiti asiweze kuingia ndani, lakini ndio mazingira yenyewe jinsi ambavyo yapo. Ukiona hata vile mkaa umeanikwa kuonyesha kwamba ulikuwa umelowanishwa na maji ili matumizi yake yaendelee kama kawaida. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu anaitwa Zaka Master Zakaria, ndio anasababisha picha hizi zote uweze kuziona. Global TV kama unavyoona hapa ni kwenye nyumba ambayo unaona kuna baadhi ya vitu vimewekwa juu ya bati ili kuhakikisha viharibiki na maji. Ndani maji yamejaa. Watu wapo lakini kwa wasiwasi kweli kweli. Baadhi ya vitu kama unavyoviona juu ya bati, lakini upande wa pili ukiangalia huku unaona jinsi ambavyo watu wakiendelea kupambana kuyatoa maji kwenye eneo ambao yamevamia, yameingia kwa maana ya ndani kabisa. Kama unavyoona watu wanakupa maji na kuyamwaga kwenye mfereji ambao uko maeneo haya. Mimi ni Gabi Mtanzania, kwenye kipindi chako cha Kona ya Mtaa. Tumefika mtaa huu wa Kigogo roundabout ambapo kuna mafuriko, lakini sasa hivi yameanza kupungua kwa maana ya watu wanakupa maji na kuyatoa ndani kuyaweza kuyamwaga kwenye mfereji. Endelea kukaa na sisi kuweza kufahamu mambo mengi sana.
Ni Msimbazi. Sasa ndio maana kama zingekuwa nne huku singefika.
Karavati za mto Msimbazi.
Karavati za mto Msimbazi ni nyingi, lakini yetu hii mbili. Wapi na wapi? Hawezi kuvuta maji haya.
Maji.
Mvua imenyesha masaa matatu imepumzika. Sasa hizi mnaanza kutoa maji.
Ndio. Ndio sawa.
Mnatarajia maji haya kuyatoa hapa mpaka akaisha ndani, naweza kuchukua muda gani?
Maji hapa mpaka tukapoanza kuyatoa na kuweza kusafisha maji tumeshatoa, lakini ninavyoona inaweza kutufikia mpaka saa 2. Na hivi mpaka sasa hivi hapa kama hivi sasa hivi maji yenyewe yamekatika kwa kupitia msukumo wa maji. Na hapa sasa hivi hatuelewi tutatumia maji gani. Kwa hiyo imeshakuwa tumeathirika vibaya. Kwa sababu kila mvua inapokuja mafuriko lazima tupate mwathiriko wa kupata maji. Hivi maji yamekata sasa hatuelewi tunatumia maji gani mpaka sasa hivi maji yamekuwa ni machafu. Kwa hiyo ni changamoto tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi. Vyombo vyote ambavyo vilikuwa na maji ya bomba vimeshaathiriwa, hamna maji. Hivi sasa hatuelewi tutafanyaje na hatuelewi tutaoga nini.
Pole sana.
Asante sana.
Bana, ni changamoto mafuriko kama unavyoona hapa. Hii ni hapa ni nyumbani, lakini maji yamekuwa yamejaa kama unavyoona. Mzee anaendelea kupambana kuyatoa maji ili maisha yaendelee, lakini mto Kibangu Unadhani nini kifanyike ili kuepukana na haya mafuriko ambayo yanakuja kwenye manyumba kama hivi?
Ndio unapita huko. Yaani hapa la msingi ni mfereji upanuliwe. Huo mto Kibangu, madaraja mawili yameondoka yote pale, watu hawaendi huku hawarudi huku. Issue ni kwamba mfereji upanuliwe.
Bana, hapa anakaa bibi kama unavyomuona yuko kibarazani, na mimi naenda ili kuweza kuzungumza naye na kujua changamoto zake anazopitia kuhusiana na haya maji. Pole sana na matatizo.
Asante.
Bibi, natamani nikufahamu kipindi ambapo mvua imenyesha usiku wa leo, wewe ulipokuwa imenyesha mvua, nini ulifanya kabla ya maji kuingia nyumbani kwako?
Mimi mvua ilivyonyesha nimeamka nikahamisha vitu nikaweka juu. Ili nimeweka juu kwenye kabati, unaviona vile. Vingine nimeweka huku, kuna meza ya nani ya chuma ili vinusulike. Alafu nikamwamsha mwanangu aliyopita hapa, nikamwambia amka. Alivyoamka kakunja godoro lake kaliweka huku. Alafu tukaamka tukakaa saa 9 mpaka saa 11. Saa 11 kufika saa 11:30 mvua ikaanza kunyesha nyingi sana. Ilibidi saa 12 tutoke twende tukakae kule barabarani.
Kwa hiyo mkaacha makazi mkaenda kukaa barabarani.
Nimefunga na yule mwanangu aliyosimama pale. Tukaenda kukaa barabarani. Saa 9 ndio narudi, wanapiga deki humu ndani.
Maji yashajaa.
Yameshajaa ndani. Akapiga deki nikafika, ndio kwanza sasa hivi sijapumzika hata ndani sijaingia.
Pole sana.
Asante.
Unadhani maji haya yanatoka hapa hapa au kuna sehemu huwa yanatoka?
Haya maji yanatoka huko Tabata huko mpaka Mbezi Mbezi huko.
Ndio.
Ndiko yanakotoka kwenye mfereji mkuu. Walivyotengeneza hii barabara, mimi nikawaambia sie tuna nani, tuna shindana na maji hapa yanajaa. Je, mtatujengeaje? Kulikuwa na mkutano huko Jangwani. Wakasema tutajenga tunavyojua sisi, tutafanya maji yasiingie tena. Lakini nashangaa toka wajenge maji yanaingia. Sasa sijui imekuwaje.
Labda bibi, kwa matatizo haya ambayo unapitia, mvua zinapokuwa zinanyesha, unaishi kwa wasiwasi, unadhani nini kifanyike ili muweze kuishi kwa raha maeneo haya bila kuwa na mafuriko?
Sehemu hii kusema kweli, ninavyoona mimi yatakuja mafuriko, lakini ninachoomba Rais wetu Samia Suluhu atufanyie, atuhamishe, kwa sababu hili ni jangwa. Kama ni jangwa, huku maji huku maji, yanaweza akajaa maji ikawa kama hivi hivi.
Na hapa bibi, mnaishi watu wangapi?
Wanne. Tunaishi watu wanne. Mimi mume wangu mzee haoni tena, hayupo, ameshamtoa. Alafu mimi mwenyewe hapa nilipo nimeparalyze miguu yangu kushoto na mguu wa kulia.
Pole sana.
Na yule mwanangu ndio bado mdogo, katoka kusoma mwaka jana karudi form 6 huku Mwanza alikuwa anasoma. Ila hela ya kumpeleka mbele sina, kwa sababu nini, walimwandikia aende chuo Dodoma, lakini hela nitapata wapi na mimi hali hii? Alafu kuna mwanangu mmoja wa kiume lakini kapata tatizo ya akili.
Pole sana bibi.
Asante.
Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo unajihifadhi.
Najihifadhi, nifanyeje?
Unatamani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikufanyie nini wewe mkazi wa maeneo haya ili uweze kuishi maisha ambayo hayana wasiwasi kama ambao unaishi sasa hivi?
Wanisaidie hata kama ni hela ili nikanunue huko niweze kujenga kibanda nikae kama Mbagala wapi kokote kule ambao niko kavu.
Viongozi wanasemaje kuhusiana na maeneo haya pia?
Viongozi wametuambia kwamba wataleta hela kwamba sie tuhame, lakini huko wenzetu chini huko kulikoanzia huko chini bomba mbili wamewapa hela, kama walihama au vipi hatuwezi jua. Serikali ya mitaa ndio walikwenda kuwaandikisha. Sasa hatujui mambo hayo.
Pole sana bibi.
Asante.
Bwana, ni bibi ambaye ana kilio kama unavyoona, ni bibi ambaye anaishi hapa na ndio sehemu ambayo anajistiri, lakini mazingira anasema ni wasiwasi. Mvua inapokuwa imenyesha, hali tete kama unavyosikia kwamba aliamka saa 9 usiku na vijana wake kwenda kujistiri barabarani, huku akiwa ameacha nyumbani kwao, na mguu wake bibi umeparalyze, ana nguvu, na haya ndio mazingira ambayo anaishi. Pole sana bibi yangu. Hii ni kona ya mtaa, imefika maeneo haya ya Kigogo roundabout ambapo kuna mafuriko ya maji, lakini sasa hivi yameanza kukauka, lakini mazingira ambayo wanaishi ndugu zetu bado kabisa ni magumu.
Na namba hiyo hapo.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.